Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Sheikh Rashid, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh Rashid?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Sijambo, alhamdulillah.
Nafurahi kukutana na wewe katika nchi hii nzuri yenye amani.
Naam.
Na katika mandhari hii nzuri yenye kuvutia.
Alhamdulillah.
Natumai kwamba tukiondoka hapa basi tutabeba magunia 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 kwa magunia ya faida.
Allahu akbar, jazakallah khair. Nami naamini ya kwamba faida hiyo kwa kumfanyia tu dhana njema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atabarikia hizi kazi zetu, atatukabalia na atawakubalia walimu wetu ambao walitufunza elimu hizi.
Naam. Naam. Amin, amin.
Naam, akhi Tariq.
Bila shaka Sheikh Rashid, nikikutana na wewe basi nakuwa nina hamu zaidi ya kujifunza na pia yani namtamania na mtazamaji wetu pia ajifunze kutoka kwako.
Naam, Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe sote ya Rabbil Alamin.
Naam. Amin ya Rabb. Sheikh Rashid, leo tuhame moja kwa moja tuone katika mada ya dunia na akhira. Sheikh Rashid, tunapoizungumzia dunia na akhira, tunaanza wapi?
Naam Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Naam.
Awali ya kuzungumzia dunia na akhira,
Naam.
ni kumzungumza kwanza Muumba Jalla Jalaluhu.
Naam.
Muumba ambaye aliyeumba ulimwengu mzima, na katika viumbe ambavyo alivyoviumba ni huyu mwanadamu.
Naam.
Lakini huyu mwanadamu wakati Mwenyezi Mungu ameanza kuumba ulimwengu mzima hakuwa mwenye kutajwa.
Naam.
Allah mwenyewe anatuambia hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Naam, sahihi.
Ulimpitia wakati muda mrefu huyu mwanadamu alikuwa sio kitu cha kutajwa, hayupo wala sio wa kutajwa, Kiumbe hiki ambacho kinaitwa mwanadamu ilikuwa hakipo kabisa, maana kilikuja baada ya kuumbwa ulimwengu.
Naam. Alikuwa hayupo kabisa, haexist. Naam. Baadaye. Naam.
Na lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kuhusu huyu mwanadamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lengo la ujio wake huyu mwanadamu na kuumbwa kwake ni ibada ya kumwabudia yule aliyemtengeneza, yule aliyemuunda, yule aliyemuumba.
Naam. Naam, naam. Basi. Ndiyo. Naam.
Lakini pia akamuongoza njia, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Wa imma
Tumemuongoza njia ima awe mwenye kushukuru au mwenye kukufuru.
Kwa hiyo hapo ni option kwa binadamu.
Naam, Mukhayyar.
Anafuata njia gani? Naam.
Yeye mtu mwenye amepewa fursa, amekhiarishwa achague njia.
Amekhiarishwa. Naam, naam.
Imma shakiran Na katika hilo akafanya kuna munafasa jalla jalalu.
wa imma kafura. Naam.
Akasema subhanahu wa ta'ala, liman sha'a minkum an yataqaddam au yataakhar.
Yataakhar. Naam.
Atakayetaka kwa khiari hiyo aliyopewa, ya imma asonge mbele kumwelekea Mwenyezi Mungu au achelewe pamoja na wanaochelewa. Kwa hivyo hili linaonyesha wazi ya kwamba mwanadamu amewekewa dera, hiyo dera anatakiwa aifate ili karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Na pamoja na hili na lile, Sheikh wetu Tarikhi, lazima mtu amzingatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wake wote.
Naam. Naam.
Kwa kadri anavyozidi kumzingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesema nini, amekataza nini, ameamrisha nini, basi atakuwa katika njia sahihi ambayo itakuwa ni njia okovu kwake katika maisha yake ya dunia, aishi kwa raha na akhira apate kufanikiwa.
Naam.
Tunapozungumzia dunia,
Naam, na labda kidogo Sheikh, na kinyume chake ikiwa hamzingatii Allah.
Naam. Naam, Ikiwa hamzingatii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atamzingatia sheitani.
Naam.
Atafata amri za sheitani, atakatazika kwa makatazo ya sheitani.
Naam.
Utamkuta yupo mbali kabisa na msitari ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amchorea, mstari ambao mwanzo wake ni dunia, mwisho wake ni pepo.
Naam.
Ama sheitani mwanzo wake ni dunia, mwisho wake ni moto.
Naam.
Ndio maana mwanadamu siku ya Kiyama, Sheikh wetu Tariq, atakuja kujutia yale maisha ambayo aliyopewa.
Naam. Naam.
Kama alikuwa amekwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafuata amri za nani?
Shetani.
Za sheitani.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Tariq anatuambia tujikinge kwake, tumkimbilie yeye dhidi ya sheitani.
Naam. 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 Naam.
Akasema waqul rabbi, zingatia, zingatia sana, waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin.
Anasema Naam. Naam. Naam.
Ewe Rabbi, najikinga kwako na wasiwasi, pepesi za sheitani ambazo zinasababisha mimi kuja nikaja kutoka katika amri zako kwenye msitari.
Wasiwasi. Naam, kuja kutoka kwenye mstari.
Wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, na najikinga kwako Rabbi wasije wakahudhuria kwangu kuja kunipoteza.
Naam, naam. Wakaja kwangu. Naam, naam.
Kwa hivyo mtu akiwa anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakaa mbali na uasi na maasi, ataishi mbali kabisa, hasa akimtegemea Allah katika swala hili.
Naam. Naam.
Ndio maana tukasema siku ya Kiyama anakuja kujuta majuto makubwa kama atakaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na wakati wa kufa sasa anaanza kuyataja dhahir shair haya majuto yake.
Naam.
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha hadara ahadahum almaut, hadi mmoja wao atapofikwa na mauti, qala rabbi irji'un,
Naam, atasema kwamba ya Allah nirejeshe kidogo.
nirejeshe kidogo kwa lengo lake.
Kwa lengo lake, manake kwamba kule ashafanya alofanya, lakini sasa hivi tena anajuta. Naam, anataka rejeshe.
Na ndio maana mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema qad ruji'ta fa'mal, wewe sasa hivi kama Tariq na mimi tumeamshwa leo na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ruji'ta fa'mal, umesharejeshwa kwa sababu kifo ni kulala ni kifo kidogo au nusu kifo kama wanavyosema.
Naam. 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 Naam, naam, naam. Naam. Ni nusu. Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unapoamshwa ni sawasawa na kwamba umefufuliwa. I'mal, fursa mpya, na kila siku ni fursa, kila sekunde ni fursa.
Kwa hiyo ni fursa kwako hiyo. Naam.
Rudi kwa Allah, kila dakika ni fursa, kila mwezi unaoishi ni fursa adhima kabisa. Rudi kwa Allah, rabbi rji'un, rabbi nrejeshe.
Naam. Naam.
Na kila aliye hai leo kaamshwa, ina maana karejeshwa, amerejesha katika kay ya'malu salihan qabla hajajuta, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nipate kufanya mema yale ambayo niliyoyaacha.
Sasa amrejeshe wapi Allah? Naam. Naam. Naam, naam.
Sasa hapo inakuwa fursa imeshakwisha.
Hapa tunafuata mafundisho gani Sheikh Rashid?
Afundisho kwamba mtu ajiwahi kabla hajawahiwa.
Naam.
Hii ni fursa adhimu, hatakiwi kabisa akaipuuza.
Naam.
Uhai wako, pumzi zako, sekunde zako, dakika zako, ndio hiyo fursa ambayo utakuja kuiomba na hautoipata, lakini leo bado unayo, itumikie.
Naam. Sasa mimi nafikiri Sheikh Rashid, tukiweka akilini kwamba ile msemo uliosema qad ruji'ta fa'mal fa'mal.
Naam, fa'mal.
Kwa hivyo yani tukiweka akilini kwamba hichi ni kifo ambacho tumelala. Sasa Allah ni kama vile tumemuomba aturejeshe, katurejesha.
Ndio.
Kwa hivyo ni fursa kwako kufanya mambo mazuri.
Naam, hakadha hakadha.
Naam.
Lakini hapo una fursa ya kuamshwa, lakini hutopata fursa ya kufufuliwa.
Naam. Naam.
Una fursa ya kuamshwa, lakini fursa ya kurudia tena duniani hakuna tena.
Naam. Ya kufulia. Hakuna hicho kitu. Naam.
Ina maana zingatio lipo hapo, kama ulivyosema Sheikh Tariq, umerudishwa, fa'amal, utubie, fanya amal salih, badilisha, kwa sababu Allah anatuambia illa man taba wa amana wa amila amalan salih fa ulaika yubaddilu wasari'u nafisu sabiqu, shindaneni katika mema.
Naam. Naam. Yubaddilu Allahu sayiatihim. Naam, naam, naam.
La'alli a'malu salihan fima tarakt, nipate kutenda mema katika yale niacha, nilikuwa sisali nianze kusali, nilikuwa sitoe sadaka na mali chungu mbovu, mirundo ya mali nilikuwa sitoe, nipate kutoa.
Naam. Loacha. Naam. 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 Kutoa.
Ataambiwa kalla, hasha, hiyo fursa ulipewa kila ulipokuwa ukiamshwa.
Naam. Naam.
Hiyo fursa ulipewa kila ulipokuwa ukiamshwa asubuhi.
Naam. Ila ulipo. Yani hapo Sheikh Rashid anataka kupiga mstari sasa hapo. Naam, naam.
Naam, hii fursa hii sasa hivi unapumua, fursa.
Naam, naam.
Sasa hivi unakwenda una nguvu, una afya, ni fursa.
Fursa. Naam. Naam.
La'alli a'malu salih. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno kwa lugha nyepesi, ni neno la upuuzi alisemalo mtu ambaye halichukuliwi, neno ambalo halichukuliwi, halihesabiwi, halisikilizwi.
Naam, naam. Alisemalo tu. Naam. Naam, naam. Naam.
Halisikilizwi, hata kuzingatiwa halizingatiwi.
Naam.
Sawa?
Naam. Tupo pamoja hapo.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri hapo. Tuko vizuri.
Sawa.
Naam.
Kalla innaha kalimat wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, na nyuma yao inasubiri.
Naam.
Hapa nazungumzia wakati wa kufa, anaobarudishwe sasa.
Naam, naam. Naam.
Wa min wara, kinamsubiri kifo cha kabla ya kiyama, albarzakh, maisha ya kaburini, ila yaumi yub'athun.
Naam. Naam. Maisha ya kaburini. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, makaburi haya ya imma iwe ni shimo miongoni ya motoni au ni raudha, bustani kati ya bustani za peponi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Motoni. Naam. Bustani. Pepo. Naam.
Kitu gani kitaifanya bustani au shimo la moto, Sheikh Tariq?
Yani matendo yako Sheikh Rashid, matendo yako ukijitahidi kufanya mazuri, basi unajiandalia kwamba kaburi lako liwe miongoni mwa bustani ya pepo.
Naam, naam,
Lakini ikiwa hutofanya, yale maamrisho ya Allah na ukafanya yale makatazo yake wewe ukayafanya, basi unajiandaa kule kaburi lako liwe shimo miongoni mwa shimo ya motoni.
Aya ngapi Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum, wama tuqaddimu li anfusikum, tanguli chochote mnachokitangulia.
Nyingi. Naam. Wama tuqaddimu min khairin wama tuqaddimu min anfusikum. Naam. Naam.
Yote hayo inaonyesha wazi kwamba mtu anatakiwa atangulize kile ambacho kitamuokoa mbele ya safari.
Naam. Naam, naam.
Jijengee akhira yako, jijengee kaburi lako.
Naam. Naam.
Ndio maana mmoja akasema quburuna tubna wa nahnu ma tubna laitana tubna qabla an tubna.
Mashaallah. Bwana kini Sheikh Rashid.
Naam, Kiarabu hicho Sheikh.
Naam. Naam.
Anakwambia makaburi yetu yanajengwa na sisi bado hatujatubia, laiti tungetubia kabla hayajajengwa.
Naam. Sahihi.
Kuburuna tubna wa nahnu ma tubna laitana tubna qabla an tubna, makaburi yetu yanajengwa na sisi bado hatujatubia, laiti tungetubia kabla hayajajengwa.
Na tubna. Naam. Naam. Hatujatujia. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo mwanadamu kwa kadri anavyozidi kujiweka mbali na Allah anazidi kujiangamiza na anazidi kuichafua akhira yake.
Naam. Naam. Akhira.
Akhira, Sheikh wetu Tariq, ni sawa sawa na mtu amepewa karatasi au bango na rangi mbalimbali, akamwambia ichore akhira yako.
Naam. Naam. Ndio. Ataichora vipi?
Akaichora mmoja kwa mandhari nzuri yenye kupendeza, maua yake ni sala, milima yake ni sadaka, mifereji yake ni taati alwalidain.
Naam. Naam. Naam.
Itatoka picha nzuri au sio nzuri?
Lazima itoke picha nzuri.
Aya, sasa tugeuze shilingi. Milima yake ni pombe, mifereji yake ni uzinifu.
Naam. Naam.
Iwategemea ile picha itakuwa nayo. Kwa hivyo siku ya Kiyama kila mmoja atakabiliana na picha ambayo aliyochora kupitia matendo yake
Haitoka picha nzuri. Naam. Yani kupitia mikono yake mwenyewe.
mwenyewe, kaichora akhira yake.
Naam.
Kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia Allah Subhanahu wa ta'ala, yauma tashhadu alaihim
Alsinatuhum wa arjuluhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun.
wa aydihim bima kan naam, au bima kanu yaksibun.
Naam.
Kwa hivyo hii inakuja lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay.
Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo ni vitendo ambavyo vinatendwa na mili yao na viungo vyao.
Naam. Naam, naam.
Sasa atakayekuwa anaegemea labda uarabu wake au rangi yake au nasaba yake, anasema mimi sababu nimezaliwa Mwarabu au nimezaliwa Mwafrika au nimezaliwa Mzungu, hii ni sababu ya wokovu wangu siku ya Kiyama.
Naam. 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 Yani anapojipa tamaa.
Pamoja na uasi wake.
Naam.
Allah hapa anamjibu fa idha nufikha fi suri, litakapopulizwa parapanda, fala ansaba bainahum wala yatasaalu.
Naam. Naam.
Hebu mlete katika akili yako sasa hivi, Sheikh wangu Tariqi, baba aliyekuzaa,
Naam.
mama aliyekuzaa, dada yako, kaka yako.
Ndio. Naam.
Allah anatuambia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, tena katika wa sahibatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an.
Naam. Wa abi. Tuwi. Thumma yughwi. Naam. Naam.
Anataka kutoa fidia, watakuwa wanakimbizana siku ya kukimbiana, Sheikh, siku
Naam. Haiwezekani. Yani mpende baba unavyompenda, lakini siku hiyo utamkimbia.
naam na ahbib man shi'ta fa innaka mufariq.
Unafikiria yale matendo yako, vipi mimi nitapata kitabu changu? Naam.
Mtume anaambiwa hivyo, mpende umpendaye, bila shaka utafarikiana naye.
Naam. Naam, naam.
Na furqa hapa Sheikh wetu Tariq inakuwa mbaya zaidi anapofarikishwa mtu na watu wake duniani na akhera.
Naam, naam.
Hasara iliyoje, kama tutakuja katika aya zifuatazo, kwamba mtu atapata hasara yake mwenyewe na ahli wake.
Hasara. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum wala yatasaalun. Huyo mama uliyomzingatia, baba uliyomzingatia, wala yatasaalu, hata hawatauliziana.
Hawatauliziana baina yao.
Yani mimi kumfikiria baba au kumfikiria mama, hilo nafsi nafsi, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye atalia ummati ummati.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum wala yatasaalun, hakuna kuulizana, hakuna kumjali mwenzako, hakuna nasaba.
Ndio. Hakuna nasab. Naam.
Kama vile mzee Nuhu alayhi salam na mwanaye alipokufuru katika wakati wa kugharakishwa, Allah Nabiyullah Nuh asema innahu min ahli, huyu ni katika ahli wangu, familia yangu, mtoto wangu.
Naam. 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 Min ahli. Naam. Innahu naam, naam, naam.
Sema innahu alaysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, yeye ni kitendo, yeye wanasema maulama, yeye ni kitendo ambacho sio chema.
Ghairu salih. Naam.
Yeye kwa uasi wake pamekuwa yeye sio kitendo chema. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum wala yasalun.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna kuulizana, Sheikh wetu Tariq.
Naam. Naam. Kwa hiyo hapo tushafika kwamba Mpaka hapa tupendane tukipendane, lakini siku hiyo kwamba tutakimbiana.
Aha, sasa hapo ndo wakasema wengine siku ya kukimbiana.
Naam.
Siku
ya kukimbiana, yaumul mafar.
Yaumul mafar.
Naam.
Yaumul firar.
Naam, yaumul firar.
Kwa hivyo Allah anatuambia katika aya ya baada ya hii, Sheikh wetu Tariqi, fa idha faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito.
Naam. Naam. Naam.
Nzito kwa nini?
Naam.
Kuna mizani aina mbili, Sheikh.
Naam.
Mizani ambayo itakuwa nzito kwa uasi na mizani ambayo ni nzito kwa wema.
Naam.
Sasa hapa nakwambia mizani nzito.
Naam. Naam, ipi?
Uzito wake huu umekuja katika kutenda mambo mema.
Naam, naam.
Faman thaqulat mawazinuhu bil a'mal as-salihah, kwa matendo, fa ulaika humul muflihun.
Allahumma ja'alna minhum ya Rabb.
Allahumma amin ya rabbil alamin.
Naam.
Hao ndio watakaofanikiwa, watakaofuzu.
Naam.
Wa man khaffat mawazinuhu, takhfif hapa inakuja kwa nini? Kwa sababu imekuja hafifu kwa sababu haina mambo mema, imekuwa nzito kwa nini?
Naam.
Kwa uasi na maasi na dhulma na wizi na utapeli na uzinifu na pombe.
Ndio asili.
Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun.
Naam.
Hao ndio watazikhasiri nafsi zao, lakini pia wataishi motoni milele. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun.
Naam.
La ilaha illa Allah. Nyoyo zao zitababuliwa na moto na watabaki wamekunja nyuso zao milele.
Milele.
Hum fiha khalidun, watabaki humo milele. Na maana wewe huwezi kufikiria, Sheikh wetu Tariq, hawa ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wanacheka, wanafurahi kwa uasi wao, nyuso zao zitabaki zimekunja kwa mtu alikuwa amejaa huzuni, amejaa majonzi, tena milele.
Naam. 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 Naam.
Talfah, na nyuso zao zinababuliwa na moto.
Naam.
Kwa hivyo hii kwa sababu walikuwa daima hapa duniani wakiishi katika maisha ya kufurahia maasi, bal na kuyaeneza ile maasi kwa wengine ili wapate kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Nafikiri nini kwanza Sheikh Rashid, kwanza nimgeukie mtazamaji wangu na nimshirikishe kwa hili.
Tafadhali. Naam.
Kwa hili ndugu mtazamaji, naihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe unanitizama hapo, mzee wangu, kakaangu, dadangu, maneno ambayo hapa Sheikh Rashid anayosema ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo ni chansi ya sasa hivi kwako wewe, imma shakiran wa imma kafura.
Ndiyo. Kafura. Naam.
Na sisi tumepewa cheo cha umma bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi, ndio hii hapa ambayo sasa hivi hapa inafanyika, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya.
Naam. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo ni chansi kwetu sisi sasa hivi kubadilika, yani kwamba tuchague hizi aya ambazo hapa zipo ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amesifika kwa yani hasemi uongo.
Subhanallah.
Kwa hivyo tubadilike sawa, ili siku ya kiyama tuwe miongoni faulaika humul muflihun, na sio alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun.
Hum al-muflihun. Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, kakangu, dadangu, mzee wangu, tubadilike, tuitake akhira kwamba siku hiyo tupewe kitabu chetu huku tunafurahi. Sheikh Rashid, tuendelee.
Naam. Pamoja na hayo Sheikh Tariq, faida kubwa tumepata kupitia hayo uliyosema, na ni mazingatio ambayo yanalijenga lile ambalo tumedhamiria kulifikisha.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hivyo watajuta Sheikh wetu Tariq.
Naam.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea baada ya kusema talfah wujuhahum naruhum fiha kalihun, wataulizwa alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun.
Naam. Naam.
Qur'ani Waislamu wale wanasikia hawasikia Sheikh Tariq?
Naam, wanasikia? Wanasikia.
Wanaifahamu hawaifahamu?
Wanaifahamu.
Leo hakuna mtu ambaye atasema mimi nashindwa kuifahamu Qur'ani, pamoja na kuwepo mitandao ambayo imekuwa imerahisisha kuitafsiri.
Naam. Imerahisisha Sheikh. Naam.
Yani aibu kubwa iliyoje Sheikh wetu Tariq, mtu leo Muislamu awe katika simu yake ya mkononi kuna applications za kila aina, hana application moja ya Qur'ani ina tafsiri Qur'ani kwa lugha yake.
Naam. Ya Qur'an. Naam, naam. Yani siku hizi imeturahisishia, yani hata vile vitabu vikubwa basi hata katika Play Store unaviona.
Naam.
Kwa hivyo yani elimu imekuja kiganjani.
Kabisa kabisa. Hapa imeshakuwa hoja juu yao.
Naam.
Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun.
Naam, naam.
Tunazungumzia akhira sasa Sheikh wetu Hapa wameshaondoka, rabbi irji'un, hakuna tena kurejeshwa.
Naam. Naam. Naam, naam.
Je, aya zetu Qur'ani yetu mlikuwa mkisomewa? Tutla alaykum, mlikuwa mkisomewa?
Naam.
Ukimuuliza Muislamu yote asema unasikiliza Qur'an, atakwambia naam.
Naam. Naam, sikiliza.
Msomi gani mzuri?
Naam.
Tariq al-Ghaithi, napenda kumsikia Tariq al-Ghaithi.
Subhanallah. Naam, naam, naam.
Sawa, napenda Abdul Basit, napenda yule, napenda huyu.
Naam.
Kila mmoja utakuta moyo wake unamili kumpenda msomaji fulani
Naam, mtu naam. Na wengine wanakuwa ndo role model yao.
bidhabt.
Naam.
Lakini aya Qur'ani inasomwa na inasikilizwa.
Naam.
Fakuntum biha tukadhibu, mlikuwa mnakadhibisha. Na kukadhibisha huko, Sheikh wangu, sio lazima mtu akadhibisha sema mimi nakadhibisha Qur'ani.
Naam.
Huenda vitendo vyake vinaonyesha kwamba anakadhibisha Qur'ani. Yani Nabiullah Suleiman alipopewa ile mulka la yanbaghi li ahadi min ba'di, akasema hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkur am aywa, hii ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kunipima nitashukuru au nitakufuru.
Akfur. Naam, naam. Dakufuru. Naam.
Sasa hawa ambao wanasikiliza Qur'ani wanamkufuru Allah kwa aina yao, vitendo vyao vinaonyesha kwamba wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an yamshi al ardhi, aigeuze sasa, la yasma'unahu yatlunahu wala ya'maluna bihi,
Ala al-ard, naam. Naam, naam. Naam. Wanaisoma lakini haifanyi kazi.
wafanye kazi hapo.
Naam. Naam.
Ni sawa sawa na kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu ambayo hapa neema ya Qur'ani, neema ya kuwepo maneno ambayo unazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, anakuamrisha na kukwambia fanya au usifanye.
Naam.
Fakuntum biha tukadhibun, watajibu kusema nini? Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin.
Qalu dhalin. Naam. Naam.
Asema uovu wetu ulitushinda, papara zetu zilitushinda, na tulikuwa watu ambao ni wapotofu.
Wapotofu. Naam.
Na upotofu kutoka wapi? Kuachana na nini?
Mema
Kuachana na mwongozo wa mema.
na mwongozo. Naam.
Kama alivyosema waman a'rada an dhikri, Qur'ani hiyo, fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuru yawm al-qiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma kadhalik.
Naam, naam. Dhanka a'ma laqad kuntu basira. Naam, naam. Atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
Aha, huko anasema alam takun ayati tutla alaykum, na hapa atatka ayatuna fanasita.
Ati tutla alaykum. Naam, naam. Kote sasa. Yani kwa yani maana kudhuru Sheikh Rashid maana tunakwenda kidalili.
Na kabisa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo huko amejifanya kama anasahau au kama hasikii, huku anasikia, kama hazioni anaziona, na huku wanasema nini?
Naam.
Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun qala rabbana ghalabat alayna shiqwatna, dunia papara nini, kufuata matamanio yetu, ghalabat alayna shiqwatna, uovu wetu ulitushinda, wa kunna qauman tukawa watu wapotovu.
Naam. Wa kunna qawman. Naam. Naam.
Kisha wataambiwa qala khsa'u fiha wala rabbana akhrijna minha. Sasa wameshaingizwa motoni, wameshaingizwa wapi? Wapo motoni, Sheikh wetu Tariq. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun.
Naam. Bado wanaomba kurejeshwa. Ule wameomba na hapa pia wanaomba.
Kurejeshwa, wanaomba tena, badala ya kuomba yote haya, rudi leo, ruji'ta fa'mal, ruji'ta fa'mal, umeshaamshwa leo, fanya mema, usitoke sema la'alli, fanya mema leo.
Naam. Naam, naam. Pale pale. Fanya mema. Naam. Naam. Naam.
Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun.
Naam.
Lakini pia kuna aya nyingine, Sheikh wetu Tariqi, Allah mtukufu anakadhibisha maneno haya, anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibuna.
Naam. Anasemaje? Naam, naam. Sahihi.
Walau ruddu, wangerudishwa duniani,
La adu. Naam.
la'adu lima nuhu anhu, wangerudia yale yale.
Yale walikuwa wakifanya.
Mzinifu atarudi katika zina,
Naam. Anafanya. Anajisahau.
mwizi atarudi kuiba.
Naam, naam.
Hebu fikiria Sheikh wetu Tariq, mtu umeshaingia motoni, umeona adhabiha, umeona zamharira, umeona mateso na maadhabu makali makali, lakini akirudishwa, walau ruddu laadu, baada ya kuona adhabu kama zile.
Naam.
Ndio maana mmoja akauliza, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaadhibu watu milele kwa dhambi za miaka 60 70? Jibu ni kwamba walau ruddu laadu lima nuhu anhu, kama vile watakuwa na uasi endelevu, ndio maana wanapata punishment endelevu.
Lima naam. Sahihi. Naam, endelevu. Naam.
Naam, wakirudi wataendelea yale yale, ndio maana wanapata adhabu.
Naam, naam.
Walau ruddu laadu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun.
Naam.
Rabbana akhrijna minha
Fa in udna fa inna zalimun.
khsa'u fiha, qala khsa'u fiha wala tukallimun.
Naam.
Wanasema katika tafsiri kwamba atakayewajibu hili ni khazinu jahannam, na atawajibu baada ya miaka 1000.
Yani tayari usapata adhabu.
Ombi lao naomba leo watajibiwa baada ya miaka 1000.
Naam. Naam.
Na hiyo miaka 1000 haijulikani katika idadi za dunia au za akhera. Sheikh,
Naam. Ndio.
inna yawman 'inda Allah ka alfi sanati mimma
Taudun. Naam.
Elfu ni sasa miaka 1000.
Siku moja Miaka 1000 katika mahesabu yenu. Sasa utajua ni miaka 1000 hivi.
Naam.
Sasa watajibiwa baada ya miaka 1000, qala khsa'u fiha wala tukalimun, tokomeeni humo wala msinsemeshe.
Fiha wala tukallimu. Naam. Wala msinisemeshe. Ana hapa Sheikh Rashid napata faida moja.
Naam, ndio
Hii kauli kwamba wala msinisemeshe. Na huyo ni khazin, umesema khazin jahannam.
khazin jahannam, malaika ambaye anahusika kusimamia.
Yani tutasawar yani sasa hivi yani labda mtu babake anamwambia usinisemeshe.
Allahu akbar,
Yani hii kauli kwanza inauma manake, yani mzee kanaambia nisimsemeshe, yani amekasirika.
ndio
Kwa hiyo manake mzee hapa amekasirika. Yani mtoto manake mkubwa labda mwalimu wako anakwambia usinisemeshe. Seuze leo khazin jahannam anakwambia usinisemeshe wala tukallimuni.
la ilaha, naam naam naam
Sasa ni wakati manake kwamba huu wa kubadilika, ili usije kuambiwa na huyu khazin jahannam ambaye hana masahara wala hapokei rushwa, ukampa chochote akakutoa, hakuna.
naam naam, ndio amna, naam naam.
Naam, tuendelee Sheikh Rashid.
Hapa inakuja sasa hivi turudie tena katika dunia.
Naam.
Tumaliza dunia tukuja akhera, sasa katika dunia sasa.
Naam, naam.
Wataulizwa, qala kam labithtum fil ardi adada sinin.
Naam.
Hii dunia hii Sheikh wetu Tariq, ambaye tuna husudiana, tunadhulumiana, tunaibana, tunafanyana mabaya kila aina.
Naam. Naam. Sahihi.
Hii dunia haina maana Sheikh. Utagundua kwamba kweli haina maana. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin, enyi ambao mlinyenyekea dunia mkaabudu dunia, hivi mlikaa miaka mingapi kwa idadi ya miaka huko duniani?
Naam. Naam. Naam.
Qalu labithna yawman au ba'dha yawm, tulikaa siku au kipande cha siku.
Au baadhi yawm. Fas'al al-adin.
Fasal adin, waulize wanadhibiti mahesabu
Wanaohesabu. Naam, naam. Yani wahasibu.
wahasibu, waulize, manake sisi tunaona kama muda mfupi sana.
Naam. Muda mfupi.
Wewe msimamishe mzee kongwe kabisa katika wazee ambao unawajua, babu yako au mtaani kuna mzee kongwe kabisa miaka 90 miaka 100, muulize, je, umehisi kwamba kweli umeishi miaka 100?
Naam.
Atakwambia kama nimeoa juzi, nimesikiza kwa mzee, kwa babu.
Sahihi. Na kuna yule mmoja Sheikh Rashid ni kwamba pia kaishi miaka mingi, akaulizwa unaonaje kama niliingia mlango wa mbele nikatoka mlango wa nyuma?
Wanasema Nabiullah Nuh, wanasema kwamba ya atwal anbiya umra, ewe mtume nabii ambaye uliishi miaka mirefu zaidi kuliko manabii wote, je, ulihisi kwamba kweli umeishi miaka ile?
Nabii Allah Nuh. Naam. Naam. Naam.
Akasema kaannaha dar laha babani, ni kama jengo ambalo lina milango miwili.
Naam. Milango miwili.
Dakhaltu min dhak wa kharajtu min hadha, nimeingia kwenye mlango ule nikatoka katika mlango wa pili.
Yaani kile kipindi cha mpito
Bas, na yameishi mingapi hiyo?
950.
950. Baadhi ya ulama wanasema ni katika da'wa tu,
Sio katika ile yani toka nzaliwa, umri wake.
sio umri wake kamili. Maulama wengine wanasema kwamba ni miaka 950 katika da'wa tu.
Dawa.
Sasa wewe umri wake labda 1000 au zaidi na 1000.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo miaka 1000 ni kama umeingia kwenye mlango huu ukatoka mlango wa pili.
Naam.
Ndio maana wanahadithia tena katika baadhi ya athari ya kwamba mwanamke mmoja katika enzi za Nabiullah Nuh alayhi salam amekuja kumlilia Nabiullah Nuh, anasema mtoto wangu amekufa bado mtoto mdogo sana. Akamuuliza kuna umri gani? Anasema miaka 500.
Mashaallah, subhanallah.
500 tu.
500 mdogo sana.
500 tu. Kafa bado mdogo.
Yani analia hapo.
Walikuwa anaishi miaka mingi, ameishi amekufa na miaka 500 tu. Akasema itakuwaje wewe ukiishi au angeishi mwanao katika umri ama amaru ummatuhum ma baina 60 wa 70, ungefanya nini wewe ungeishi katika umri umma ambao umri wao utakuwa baina 60 na 70?
Naam. Naam. Angesema mwanangu ndo kwanza kafa mchanga.
Awa kainun dhalik, hivi kuna watu wataishi miaka hiyo? Asema naam. Sema basi umri wote ningemaliza katika sajda moja lillahi subhanahu wa ta'ala, miaka 70 ningemaliza katika sajda.
Naam.
Leo tunaishi katika wakati wa maradhi mengi, pressure, kisukari na hili afya.
Naam. Naam. Na hayo Sheikh Rashid, yani tunaona mzee kafariki, tukiuliza miaka mingapi? 67, 65, 71, 70.
Ndio
Yani kweli
wengi wao hapo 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 hawalehi udandidun
hapo hapo. Naam. Baina hawalain.
aba hapo huna wachache ambao wanaovuka hapo.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza,
Naam. Atauliza vipi?
afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mlifikiri kwamba tumekuumbeni bure bure hivi hivi na kwamba kwetu.
Naam. Naam. Naam.
Na kabla hapo Sheikh wetu Tariqi, tumesahau kitu muhimu kabisa ukitaja hapa.
Naam. Naam.
Allah mtukufu atawaambia, innahu kana fariqun min ibadi yaqulun rabbana ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin.
Naam.
Lilikuwepo kundi la waja wangu ambao wanasema hivi, ewe Mola wetu tusamehe na turahamu, ni mbora wa kurahamu.
Naam.
Fattakhadhtumuhum sikhriya.
Subhanallah.
Yani mtu anaweza kuona kipindi kama hichi Sheikh wetu Tariq akaki hataki kusikia qala Allah.
Naam. Akikupeleka mbele. Naam. Mimi namwambia mtazamaji kwamba usitoke hapo kwenye kioo chako, ili huenda hii message ukampelekea mtu mwenzako akabadilika, na wewe ukawa sababu ya kupata ujira kwa sababu yeye kabadilika.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo usichoke kututazama mwanzo hadi mwisho. Tumebakisha dakika chache mpaka tumalize kipindi. Tuendelee Sheikh Rashid.
Naam, naam, naam. Mtume anasema la an yahdiyana Allahu ta'ala bika rajulan khairun laka min humrin na'am.
Naam. Naam, manake Sheikh.
Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuongoa mtu kukupitia wewe ukawa sababu ya kumuongoa mtu, bora kwa kuliko ngamia wekundu.
Naam.
Ngamia wekundu pale ni kwa mali ambayo haina mfano. Tunazungumzia leo tajiri amepita hapa Rolls Royce kama Mercedes vile.
Yani Mercedes Benz. Naam. Naam.
Ndio anamiliki, alikuwa na ngamia mwekundu kwa adimu wapatikana isipokuwa kwa watu ambao wanasema VIPs.
Naam. Naam.
Sasa ni bora kuliko hao, Mtume anakuambia. Kwa hivyo Allah anatuambia katika aya anasema hivi, fattakhadtumuhum sikhriya innahu kana ibad, walikuwepo watu mpaka mkawapa majina, ndevu refu, sijui nini, kanzu fupi nini, na wanapata sunna Mtume sallallahu.
Fatakhadhtumuhum sikhriyan. Kanzu fupi.
Unapomcheka mtu ambaye kamfuata Mtume, Sheikh wetu Tariq, unamcheka nani?
Naam. Amcheka mtume au Allah? Naam.
Basi amri za Allah ambazo amemwamrisha Mtume uwe katika muonekano fulani, ufuge ndevu, ufupishe kanzu, hakika yako unacheka kile amri za, unacheka amri za Mwenyezi Mungu, unazifanyia maskhara.
Naam, ni amri. Naam. Naam.
Kwa hivyo watawacheka. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru.
Bima sabaru.
Kwanza kabisa amesema subhanahu wa ta'ala, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana ighfir lana warhamna anta khairur rahimina fattakhadhtumuhum sikhriya hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun, mpaka wakakusaulisheni kunikumbuka.
Naam. Fatakhadhtum. Naam. Wa kuntum min. Naam.
Mmeshughulika kuwa kejeli, kuwacheka, kuwasema vibaya, kuwachora michoro ya aina fulani, kucheka kanzu zao, kucheka ndevu zao, mpaka mkasahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkawa mnawacheka.
Naam. Ndio. Naam.
Inni jazaituhum alyawma bima sabaru, walisubiria nini?
Bima sabaru. Naam.
Subra za aina tatu.
Tatu. Naam.
Mimi nimewajazi, niwapa thawabu kwa sababu ya subra yao. Subra aina tatu, subra ndani ya taa.
Naam.
Allah mtukufu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'adu 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta.
Sallallahu alaihi wasallam. Furta. Naam.
Subiri na hawa ambao wanamtii Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, wala usiwaache.
Naam. Naam.
Almuhim, wa kuntum minhum tadhakun, mlikuwa mnawacheka mnawakejeli, hata ansawkum dhikri, akakusaulisheni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizuna, leo nimewajazi kwa sababu ya subra yao, wamekuwa wao ndio waliosubiri.
Mashaallah. Naam. Naam. Na pale Sheikh Rashid umetutajia sura ya tatu, umetutajia moja, ya pili na tatu.
Na subra ya pili ni kukaa mbali na uasi, na subra ya tatu kusubiri mitihani mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Naam. Naam.
anakushushia au anakupa.
Naam. Naam.
Subra ya kufiwa, ya kufilisika, ya kufukuzwa, ya kuachika, yote inataka subra ya maradhi, yote inataka subra katika nawaib almihan kama wanavyosema maulama.
Naam. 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 Naam.
Na akauliza Subhanahu wa Ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mlifikiri kama tumekuumbeni hivi hivi bure bure,
Kwa mchezo mmoja hapa mfanye mchezo.
papara mcheze mstarehe? Mwanzo wa kipindi tumesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya, ina maana CV yako siku ya kiyama iwe nini?
Liya'budun.
Abid, wewe ni mja wa Allah mwenye kumwabudia usiku na mchana, ana al-laili, harakatika wa sakanatika zote zio kwa ajili ya ibada, kwa lengo ambalo umeumbiwa.
Naam. Naam. Sasa yani Sheikh Rashid, kama tunavyoipamba CV tukipeleka katika maombi ya kazi, kazi tukubaliwe, na pia tuipambe CV yetu ili Allah atutakabalie matendo yetu, atuingize peponi.
Bidhabt, safi sana. Naam, naam, ndio ile unaambia umechora nini wewe, umetengeneza CV aina gani ambayo utakabiliana nayo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama?
Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fataala Allahu al-maliku al-haq la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa aliyetukuka jalla isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa annakum. Naam. Naam.
Kwa hivyo kupitia haya maneno ambayo tumesema kwenye kipindi chetu cha Sheikh Tariq, mtu lazima ajichoree dira, aone amesimama wapi na atakiwa awe wapi.
Naam. Naam.
Lakini pamoja na yote haya, Sheikh wetu, hatuachi hatumkatishi tamaa yote ambaye anatusikiliza, anaweza kurudi, fursa bado ipo.
Naam. Naam.
Allah anasema la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma za Allah.
Naam.
Allah husamehe madhambi yote.
Naam. Na ile aya Sheikh Rashid imeanza mwanzo.
Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu, tena waja wangu kawakurubisha.
Naam. Naam.
Hapa anazungumza na waasi, hakusema ya ayuha alladhina asaw, ya ayatuha alusa, ya ayatuha alasiyat.
Naam. Naam.
Kawaita kwa jina zuri, kwa upole na utaratibu.
Upole na waja wangu.
Aiwa,
Na ni kama mzazi anakuita mtoto wangu, ya bunayya.
naam.
Na naam.
Na kama Nabiullah Ibrahim alipokuta babake muasi, anamuita ya abata, ya abati, ya abati, kwa jina zuri.
Naam. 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 Naam.
Na Allah vile vile hata alipomtuma Musa kwenda kwa Firauni, faqula lahu qawlan, tumia lugha, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wama arsalnaka illa rahmatan walau kunta faddan ghalidha alqalbi law fad.
Layyina wal mau'izatu hasana lil alamin lanfaddu min hawlik.
Ulaini, dini ya ulaini, dini ya ulaini, dini ya ulaini, moja kwa moja. Kwa hivyo vile vile Allah mtukufu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Enyi waja wangu, waja wangu ambao mmevuka mipaka katika uasi, mmezidi, mmekithirisha uasi, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote.
Yote.
Hapa hakutaja madhambi yote, lakini pia hapa Sheikh Tariq lazima tutaje masuala ya tauba. Vipi mtazamaji ataita tauba kwa masharti yake?
Naam. Naam.
Allah ameitaja kwanza tauba katika Qur'ani, akasema illa man taba, kwanza ametubia kwa masharti yake, wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima.
Naam. Naam. Amalan salih hasanat rahim.
Kwa hivyo unaona hapa kama tauba imetajwa, kwanza atubie, na tauba tumesema ina masharti yake.
Naam. Naam.
Kwanza ajute. Mtume asema at-tauba nadam, akijuta mtu tayari hiyo peke yake ni tauba au chanzo cha tauba au ameanzisha tauba.
Ni toba. Naam.
Al-iqla', afanye haraka kuachana na dhambi. Al-azm al-akid ala alla yauda ila al-ma'siyah, afanye azma ya nguvu ya kwamba hatarudia tena uasi. Lakini pia kuna sharti la nne muhimu, kama kuna dhulma au amana baina yake na waja wake, Allah subhanahu wa ta'ala basi arejeshe.
Rejeshe.
Wakasema wengine kwamba madhambi yaliyokuwa baina yako na Allah ni mepesi kuliko madhambi baina yako na waja wake, au dhulma ambazo umezifanya baina yako na waja wake, kwa sababu siku ya Kiyama Allah Ghafurur Rahim, lakini zile haki baina yako na watu wategemea watakusamehe katika siku
Naam. Naam. Atakufuata yule. Kanidhulumu huyo.
kanidhulumu, naam, atakushtaki kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku hakuna pesa, hakuna amana ambayo utaweza kuirudisha.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Naam, kujeshi. Bora wahi sasa hivi.
Kwa hiyo illa man taba, tumejua masharti yake, wa amana, akamwamini Mwenyezi Mungu haki ya imani, lakini pia akaipamba tauba yake na imani yake kwa amal salih, wa amila amalan saliha faulaika, ameonyesha ukweli wa tauba yake kwa vitendo.
Naam. Naam. Wa amila amalan salihan yubaddilu Allahu sayiatihim.
Sasa hivi alikuwa hasali, alikuwa hafungi, ana mali, alikuwa hatoi zaka, ameanza na amelipa madeni.
Naam, naam. Anasali, anafunga sasa hivi. Naam, ametoa zaka. Naam, naam.
Kwa hivyo ameanza kuonesha ukweli katika tauba yake, faulaika yubaddilu Allahu sayyi'a. Mimi daima nasema nikifika hapa Sheikh Tariq kwamba ni bahati yao walikuwa na maasi makubwa na wakatubia kwa Allah.
Naam. Naam.
Yani ule uasi ikiwa tafsiri ndio hiyo, kwa sababu kuna tafsiri nyingi katika kupitia yubaddilu sayiatihim, ikiwa tafsiri kwamba yale madhambi yake ya zamani yabadilishwa kwa hasanat, basi aliyekuwa na milima ya dhambi na atakuwa na milima nini ya thawabu ya mema.
Naam. Naam. Ya mema, naam, naam. Naam, naam, sahihi, sahihi.
Wa kana Allah ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu mwenye maghfira na mwenye rahma.
Rahima.
Sheikh wetu Tariq.
Naam. Sheikh Rashid, hapa nadhani kwa mujibu wa ulivyotuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ni fursa, kwa sababu kullu ibn adam khata, na mbora yule ambaye anafanya makosa basi yule ambaye anatubu.
Ndio, ndio, naam, tubila kabisa,
Sote tutafanya makosa, na ukamilifu wa binadamu ni kukosea, lakini pale unapokosea, ndugu yangu mtazamaji, na mimi mwenyewe najiambia, basi tufanye haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
na ndio
Pepo yako unaiandaa sasa hivi duniani, Sheikh Rashid, au sio?
unaichora, naam,
Naam. Nimelipenda sana lile yani maneno ambayo akasema hapa Sheikh Rashid kwamba ni fursa kwako pale unapoamka, basi chukulia kama vile kule unatoa roho lakini ukaomba urudishwe hujapata fursa. Sasa chukulia kama hapa umeamka umepewa fursa nyingine, basi fanya mema.
ndio, ndio,
Hapo unajijengea mazingira mazuri siku ya Kiyama. Lakini kinyume chake Basi utakuwa unajijengea mafikio mabaya siku ya Kiyama, wasaat masira, na mafikio utakuwa mabaya sana. Kwa hivyo tujitahidi ndugu mtazamaji katika kufanya mema yale ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili atulipe mema na siku ya Kiyama tuingie katika pepo yake ya Firdaus. Ni uzuri ulioje au furaha ambayo utakuwa nayo vipi siku ya Kiyama, Sheikh Rashid?
Naam.
Mnaingia peponi, jamaa zako wote unakutana nao.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Unakutana, lakini unaingia peponi, fulani rafiki yangu yuko wapi, ndugu yangu wapi? Humuone, kumbe ashaingia peponi. Kwa hivyo pia tusukumane, ukimwona mwenzako anafanya sivyo, basi ushike mkono, hivi sivyo, hivi ndivyo.
Naam.
Kwa hivyo Sheikh Rashid, labda sijui una la kuongezea.
Asante, asante, jazakallah khair. Kwa nafikiri labda leo itatosha ujumbe unaofikisha utakuwa umetosha inshallah kwa watazamaji.
Naam, naam. Inshallah. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hatuna la ziada. Tumechukua muda wako mwingi, lakini ni muda ni dakika ambazo zenye manufaa. Kwa hivyo hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik.
Asante, asante, asante.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.